Na wageni wangu hapa kutoka Kenya. Tafadhali hebu njooni mbele hapa kutoka Kenya. Kutoka Kenya. Kutoka Kenya. Kutoka Kenya. Karibu sana. Amen. How are you? How Endelea kupiga makofi mbele za Bwana. Amen. Hawa ni wageni wetu kutoka Kenya. Wameangalia kwa YouTube ndugu yao akiwa Amerika huko. Wamekuja wajui njia. Naongea hapa na Mr. So and so. Well, your name and where you come from and how was journey, by the way?
My name is Nehemiah Ogambatai. I'm from Kenya.
Which province?
I'm from Nyamira district in Kisii.
Okay. Okay. Kisii.
Yeah. My mother-in-law was staying in America, and he heard about the man of God.
Yeah, okay.
So he was touched, and when he came home here, he told me that you have to take me to the man of God. In fact, I didn't know the way. I've never come to Tanzania, but through the hand of God, we were able to come and reach here.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, thank you.
Thank you, and you are most welcome.
Thank you. Thank you, thank you.
Hallelujah.
Amen.
Next.
Yeah, my name is Joseph Omoyo. I come from Kenya. That is my mother. I am satisfied with what we have got here. I have got Jesus in my life, so I'm satisfied in what I have got here in this church.
Okay.
Yeah, thanks.
Okay. Welcome. Thank you. Sikiliza. Wanasema wametoka Kenya, majimbo mbalimbali Kisii, wamekuja wameambiwa na ndugu yao mama mkwe akiwa Marekani amewapigia, wamekuja huku. Lakini pia walikuwa hawajui njia, hawajui kufika kabisa Karagwe, lakini kwa neema ya Bwana waliambiwa nenda kamuone mtu wa Mungu kule Karagwe anaitwa Bishop Robert. Na leo wanamshukuru Mungu wako hapa katikati yetu. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Ruth Yurita. Mimi ni kutoka Kenya lakini ninaishi Amerika. Nilitoka huko, nilikuwa na hochi mchungaji kila siku, ndio kanisa yangu. Lakini hata wakati alikuwa anakuja mahali anaye alikuwa anasema atakuja New York,
Texas huko. Texas.
Texas, New Jersey, lakini mimi ninaishi North Carolina. Tulikuwa tunamuongoja, hata nilikuwa nasema nitafanya bidii mpaka nimuone macho kwa macho. Ndio sasa ninamuona na ninamwambia mchungaji, tafadhali kama ingewezekana nikikuja North Carolina tena huko nyumbani Nyamira tunakuhitaji. Kuna watu wanakuhitaji sana. Ni kwa sababu ya nauli ilikuwa nyingi, ndio sababu tungekuja wingi sana. Tafadhali, tafadhali mchungaji, niliongea na wewe nikiwa kwa mpaka, nilikuwa natafuta wewe. Kwa hivyo vile nilikuwa nakutafuta, nakuhitaji huko nyumbani Nyamira.
Aya. Aya. Aya, sikia kilio hicho jamani, kilio hicho. Moto umewaka, twende tukahubiri Kenya. Twende tukahubiri Amerika. Sasa tunakwenda jimbo lingine North Carolina. Tunakwenda ni Boston, yuko bwana mmoja anaitwa Alex kule Boston. Ameandaa maalum. Mwezi wa 7 moto utawaka sana. Nafikiri watu wa Amerika mkae standby, tutawasha moto kuliko tuliowasha. Jamani, makofi yako wapi kanisa?
Amen. Alikuwa ananiona kwa YouTube. Chakula chake ni neno la Mungu kwa YouTube. Leo tunaonana uso kwa macho.
Amen. Leo nimekuona na macho, macho kwa macho.
Unayo furaha? Eh?
Tembea ujionee, ndio utaona makuu.
Eh? Eh?
Mimi nilikuwa na muhitaji, lakini hata kuna Bible inasema usikube moyo, endelea mbele, utakikuta kile unataka.
Mm. Mm.
Sasa ndio hiki nimekuta.
Mm.
Kwa hivyo Wakristo, asante sana. Hata Mungu ni mwema, hata ikiwa tulikuwa njiani matatizo kidogo, lakini tumeingia.
Mm.
Sasa tunamhitaji huku nyumbani, na nitatoka hapa Januari, sijui kama akikuja itakuwa namna gani, tukutane huko Nyamira. Januari ndio nitaelekea huko Marekani, mahali alikuwa na namtaka huko kwa ile nini state yetu na North Carolina.
Nenda kaandae, nitakuja.
Amen.
Jamani, mama yangu anayo furaha isiyo na kifani. Yaani unaona kabisa itoka ndani ya sakafu ya moyo wake. Kweli mama, nimeona kilio chako. Nitakuja North Carolina, America.
North Carolina.
Nitakuja Kenya, Nyamiaga.
Utakuja Kenya, utakuja North Carolina. Huyu mtoto wangu ndio wataenda kukukaribisha wewe.
Kenya, hakuna shida.
Yeah.
Tunafahamu huyu
Hakuna shida, watakukaribisha sana.
tutakuja na kundi la watendakazi wanakwaya, tutapiga huko injili. Mnatukaribisha? Mnatukaribisha?
Karibu, karibu Kenya, karibu, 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 karibu.
Amen. Haya. Mnakaribishwa Kenya. Tunakaribisha North Carolina. Nakwambia moto umewaka. Amerika nzima tutaizunguka. Na Kanaani itapepea. Kanaani hiyo Amerika. Kanaani hiyo Ulaya. Kanaani hiyo Ujerumani. Haya. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nimekuja hapa nahitaji uponyaji kwa huyu kijana yangu. Kwa majina naitwa Lucy Bonareri, nimekuja hapa kwa niaba ya huyu Ruth Yorita. Wanakaa na dada yangu ndiye amenisponsor tukafika hapa.
Okay.
Asanteni.
Amina. Tunakukaribisha sana. Mama, tunakukaribisha. Ubarikiwe sana. Leo tumeonana uso kwa macho.
Amen. Amen. Tumeonana uso kwa uso.
Yes.
Amen.
Na nitakuombea leo.
Amen. Amen.
Nitaombea familia yako leo.
Amen. Amen.
Wale wa Misri waliokufuata hutawaona tena.
Amen.
Bwana atakufunika kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna chochote. Ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa muda si mrefu mtaniona, mtakuja baadaye ofisini kwangu hapa tutazungumza. Lakini ngoja kidogo kabla, nataka muondoke na baraka hapa. Tatizo kubwa nini hasa?
Matatizo kuwa unajua tuko na vile tunakuwatch, tunaona unasaidia watu, unaomba Mungu, Mungu anakusikia, alafu watu wanapona.
Yes. Yeah.
Tuko na matatizo ya kupona, ya ugonjwa, tuko na matatizo mbalimbali ya kuona kama kupata vipawa ya kazi ama ya kwenda Amerika.
Okay.
Kuna wengine wanataka waende huku na waendi.
Okay. Haya, sasa hivi baadaye tutaenda ofisini tutaombea. Hebu wekeni mikono juu. Weka mikono juu ya vichwa vyenu. Niombe. Naomba hapa na wewe unapokea hapo. Baba, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, wa Kenya hawa Bwana wapone, wafunguliwe. Hata tunapomaliza ibada waje kutoa ushuhuda hapa. Waseme tulikuja tukiwa hivi na sasa Yesu ameondoa maumivu yetu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kokote unanisikia kwa YouTube, pokea sawa sawa na hawa Kenya wanavyopokea hapa. Mipango ya giza ishindwe, mipango ya kuzimu ishindwe. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, Bwana wape kile mnachohitaji. Katika jina la Yesu nimeomba, kanisa sema amen. Bwana awabariki. Tuketi kwa sasa, makofi na vigelegele.
Amen. Jioni saa 2 nitakuwa kwenye radio Karagwe kuzungumza na wananchi. Amen. Kaa stand by Radio Karagwe. Utanisikia huko. Lakini tutakwenda kisasa, tumekuja na mambo yanaitwa Facebook Live, tuna mitambo ya Facebook. Kwa hiyo tutakuwa live, tutakuwa na vipindi vya Facebook mara kwa mara, utakuwa unatuona. Lakini tutaenda radio pia, tutakwenda kwa radio, tutakwenda kwa Facebook. Wale wanaosikia Facebook mtatuona, wenye radio mtatusikia. Mtakuwa na maoni, mtapiga simu, mtatoa maoni kwenye, kama hivi nimeona hapa watu kutoka Kenya, kutoka wapi wanaangalia, Omani huko, kama nchi za Arabuni wote wanafuatilia neno hili, ndio kanisa lao. Wanajifunza na kukaa imara kwa ajili ya kwenda mbinguni. Basi nichukue nafasi tena, wako watu wa shuhuda hapa wengi, lakini hatuwezi kuwasikia wote. Nataka tumsikie dada mmoja. Wakati naondoka kwenda Amerika, alisimama hapa nikiwa namuombea. Alikuwa na hali mbaya sana. Alikuwa hawezi hata kusimama. Alikuwa na hali nzito sana. Lakini leo hapa nimemkuta anafagia jana usiku, anasema baba, mimi ndio yule, na unavyoniona hivi niko ngangari, nimepona. Na nimetoka huko sehemu za Kaisho, nimekuja kutoa ushuhuda tu kwa jinsi Yesu alivyoniponya wakati unaenda Amerika na ulivyorudi unanikuta niko kama hivi, nimepona kabisa. Njoo dada. Wewe kazi yako ni makofi tu, hata kama njaa inakuuma. Karibu sana. Haleluya. Wangapi anamkumbuka huyu? Amkumbuki? Alikuja hapa akiwa na hali mbaya sana. Sana. Hebu nani anamkumbuka vizuri? Njoo tugende. Ushahidi ni vizuri tukapata ushahidi wa watu wawili watatu. Mike, sogea sogea Mike. Unamkumbukaje huyu? Alikuwa na hali gani?
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya dada huyu, kama askofu alivyoongea, walimleta, si kusema kwamba alikuja, alikuwa hawezi kukaa, hawezi kusimama, na walipomfikisha mahali hapo walimbeba kumpeleka kule kwa bibi. Kwa hiyo kipindi mimi ninamfahamu kwa ajili ya kwenda kule kumfuatilia, kama askofu alivyosema, alivyoomba dada huyu akaweza kukaa na kusimama. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, baba alipoondoka naye akawa amepona kabisa, akarudi kule. Leo alipokuja nikaona ananikumbatia. Kweli nilikuwa sikumbuki kwamba ni nani. Kweli namshukuru Mungu sana. Mungu hapa anatenda maajabu. Yaani wewe unayeona, unayesikia, miujiza ni mikubwa sana.
Na hii ni nini? Hebu mpe mic. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninasimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kweli anayonitendea ni makubwa. Yaani mimi watu walikuwa wameshaniaga. Watu wote walikuwa wanajua kwamba nimeenda kwa Robert lakini nitarudi nikiwa maiti. Wengi walibaki tu wanakaa wanasema eti watamrudisha na nini, mbona hela zote zimeishia mganga. Kweli watu waliniombea walio wengi, wengine wakanichekelea wakasema ni umeenda kwa Robert, kweli utapona? Robert mwenyewe ameenda Freemason. Robert mwenyewe yani si mtu wa kufanya nini. Kwa kweli nilipokuja hapa ninamshukuru Mungu. Kwa kweli nimepata uponyaji ulio mzuri. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Naende yani nilikuwa sina mwili kabisa, lakini kwa sasa nimevaa, ninaonekana kwamba na mimi ni mtoto wa Yesu, nimepakwa damu ya Yesu. Kwa kweli mimi sina la kusema, bali Mungu azidi kumpa baba huyu mchungaji wetu Robert, Mungu azidi kumpa nguvu zaidi na zaidi, na wengine waweze kupona mahali hapa, wazidi cha kusema na kutangaza neno lake. Kwa kweli mimi nilikuwa nimeshaondoka katika kwenye dunia hii. Nilikuwa ninalala, pengine nalazwa katika kwenye sehemu ya kuku, nanyonyesha watoto nisiowajua usiku wa manane. Yaani kwa kweli mimi kidogo nilikuwa nataka angalau nijiue niondoke ulimwengu huu. Wengine wananikataza. Waliponipeleka Nyakanga pale nilimeza madawa yote ili angalau niweze kutoka katika kwenye dunia hii.
Lakini kwa uwezo wa Mungu akaniwekea diripu 36 nikapona tena. Wakanirudisha Mgana, wakashughulika Mgana, tumemaliza 635,000. Nikaja hapa, sikutoa hela yoyote, sikutoa kitu chochote, bali Mungu mwenyewe yani anazidi kutenda muujiza.
Kumwagiwa maji wala mafuta, ukukanyaga mafuta.
Sikunywa hata maji wala chumvi wala kitu chochote. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, anaendelea kutenda maajabu na makuu. Kwa sasa ninaona Mungu ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa zima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa sana zima.
Sikiliza. Asante sana. Sikiliza. Huyu dada alikuwa amechoka kabisa, alikuwa amekata tamaa, ni mtu wa maiti, wameshajua anakufa tu. Ameletwa kwa kubebwa, hawezi. Lakini sasa unamuona yuko physically fit. Amepona, anaongea vizuri, anaweza kufanya shughuli zake. Miezi imepita, amerudi leo kuja kumshukuru Mungu. Muujiza wa Yesu ni halisi. Waswahili huko mitaani wanasema ni OG. Ni original. OG unajua ni original. Kwa hiyo muujiza wa Mungu ni OG. Amen. Sikiliza, walimwambia amepasuka mishipa, sio amefanya nini? Kazi za kichawi tu na uchawi tu. Anaonyesha watoto wasiowajua, analala jikoni kuna mapanya. Hali yake ilikuwa amekata tamaa duniani kwamba dunia ilikuwa si ya kwake tena. Ameimeza mpaka madawa ajiue ikashindikana. Mungu alikuwa bado anampenda. Na sasa amekuja hapa kwenye maombezi, hakutoa chochote, hakukanyaga mafuta, hakuna chumvi, hakuna sabuni. Jamani, unanisikia kwa radio kutoka Dar es Salaam, tutakuwa Kunduchi mwezi wa kwanza mwishoni tutakuwa Kunduchi pale. Kama unavyoona wengine wanatendewa miujiza hii, na wewe nawe ni zamu yako sasa. Tarehe utaendelea kuijua hapa, tutaiweka hapa. Tarehe fulani tutakuwa hapo Dar es Salaam Kunduchi, tutakuwa na maombezi mazito sana hapo Januari mwishoni. Usikose. Eneo ni Kunduchi, unapanda gari za Tegeta, unashuka Suma JKT, utaona kibao, ulizia hapo chini utapaona. Ukishuka Kunduchi Mtongani, utashuka kituo kidogo cha polisi, kibao kitakuonyesha mkono wako wa kushoto, pandisha, utaona kanisa la Kanani. Usikose, njoo uombewe bure. Manabii wametutesa hawa, tumenunua maji, tumekanyaga mafuta, hakuna majibu, mmepoteza hela, magonjwa yenu yako pale pale. Sasa njoo muone miujiza OG. Piga makofi na vigelegele. Miujiza original. Unanyanyuka kwenye godoro lako unatembea, wala hakuna vya kusukasuka kudanganya danganya, ni bure. Usikose. Kwako unanitazama kutoka nje ya nchi, watu wanapona hapa bure, miujiza original. Mtu ameenda amekaa huko miezi yote, amekuja kuja kushuhudia Yesu kamfanyia mambo ya kutangaza. Bwana autunze muujiza huu, uwe wa kwako. Maadui zako wakuonyeshe maungo yao, walegee, washindwe. Mungu akufunike, anayekulaani alaaniwe, anayekuroga ajiroge yeye. Bwana akufunike wewe na nyumba yako, kamtumikie Bwana katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Ameleta shukurani yake mkeka. Hii ndio shukurani yake. Bwana akubariki. Nenda kaketi. Makofi na vigelegele mbele za watu wote. Mnaona wamepona na kufunguliwa. Miujiza ya kushangaza imefanyika kwa jina la. Tusikilize angalau wawili watatu. Naam. Tuanze na dada hapa, lakini tuanze na kutoka Kenya. Hebu tutueleze ulikujaje na sasa ukoje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati nilikuja nilikuwa pana tembea, nikitembea nilikuwa nasikia mbaya sana. Lakini sasa vile naona natembea hivi nasikia sio uchungu sana.
Haleluya.
Nimeona nimeanza hata kucheza hivi.
Unafanya zoezi. Hebu tembea twende.
Yeah.
Mimi na tembea nifuate. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Ya Bwana
Nitamtumikia Bwana, chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Ya Bwana. Chagua leo nitamtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu utamtumikia.
Lake liko wapi? Na fimbo yake mbona mjanyanyua juu? Iko wapi? Aya. Mama, unayo furaha? Akiacha kuna watendakazi wangeweza kuileta. Naona mmelala. Nafikiri miezi iliyopita hii mmekufa kabisa. Mnahitaji kufufuliwa upya. Mmekaa kama mabosi kwenye viti. Poleni. Moto umewashwa, inabidi uwake. Mama, unayo furaha?
Nina furaha kubwa sana kwa sababu nimeona naanza kutembea peke yangu. Si mnaona hata ile kijiti nilikuwa naye nimeacha pale.
Jamani, makofi yako wapi? Ameiacha, anatembea mwenyewe, anaona muujiza mbele za Bwana. Wewe mtendakazi umekufa. Miezi miwili umekuwa mtu kukaa kwenye viti tu. Hii itakiwa ungekuwa active, yani ungeona mara moja tu, ungeshalileta hata kabla mchungaji kusema hapa. Lakini ukiona nimesema kuna some sort of usingizi. Ukiona upigi vigelegele umelala. Sasa nimekuja kuwaamsha. Nimekuja kuactivate. Mshike jirani yako mwambie amka kwenye usingizi wewe. Tunataka kuchapa kazi. Wale mliolala na kufa tutaenda kuwazika. Tunataka watu watendakazi walio. Mama nayo furaha katutupa gongo lake, sasa anatembea mwenyewe. Njoo tembee tena. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ya leo ndugu utamtumikia nani? Nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Leo ndugu. Twende, makofi yako wapi? Makofi na vigelegele. Nitamtumikia Bwana. Chagua. Twende, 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 kimbia. Kimbia, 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 twende, huyo, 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 huyo. Huyo, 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 huyo. Tamtumikia nani? Tamtumikia Bwana. Huyo leo basi. Basi. Makofi na vigelegele. Mama kutoka Florida kule Marekani, unawaambiaje watu wa Marekani na wa Kenya?
Watu wa Marekani nitawaambia vile mliona tulikuwa tuna watch Pastor Robert kila siku, wale mlikuwa mnaona na mlikuwa mnajua kwa YouTube. Hata kuna wingi nilikuwa naambia waangalie huko. Wale wako na watoto walikuwa wagonjwa, hata tulikuwa tunapanga tukuje na hawa, lakini hatukukuja na hawa. Angalia leo muone Mungu yupo. Mungu yupo kabisa. Na nyinyi fanya bidii muone mumleta watoto wale wagonjwa na wale wanalemewa kwa njia kimbalimbali, mkuje hapa. Na Robert atakuja huko Amerika again tena. Tunamwalika huko, atakuja na tuambie tarehe na siku, kwa sababu tulikuwa tunamuongoja. Hatukujua ni siku gani, ni tarehe gani, ni mwezi gani, ndio tukapitana kidogo.
Hallelujah.
Sasa ataenda kutuambia kila kitu, tarehe, mwezi, mwaka, hivyo ndio tujue ni siku gani.
Hallelujah. Nasi. Hallelujah. Jamani, makofi na vigelegele. Mwezi wa 7 nakuja huko kwenu Amerika. Mwezi wa 7 tarehe na mwaka 2020 nitakuwa huko Amerika mwezi wa 7. Tarehe na siku na mahali nitawapanga. Endelea kuangalia YouTube, kila kitu utakipata hapa. Tutakuwa jimbo, tutakuwa state gani? Tutakuwa state gani?
Carolina.
Florida tutakuwa, Boston tutakuwa, na sehemu zingine huko kote mtajua tutakuwa mahali gani. Nakwambia moto utakaowasha mwakani utatisha. Amerika hiyo kwa Yesu. Aleteni wagonjwa, tutalisikia neno la kweli. Nataka neno kwanza mlisikie. Maana miujiza inaambatana neno ambalo mtalisikia. Mkilisikia neno, Yesu anawaponya. Mimi siponyi, mimi ninaomba kwa jina la Ezekiel. Hakuweza kukusanya mifupa, singeweza. Na alipoulizwa alisema mimi siwezi, alikiri wazi. Lakini Mungu akamwambia sasa utaweza kwa kuwa mimi nitakushika. Mungu akinishika kama hii bakora, nikikuchapa hapa wewe unalia. Amen. Ninaweza kumpasua huyu nkatero ruhara rukajua bwamba niko. Lakini fimbo haiwezi ikajidai kwamba nimempiga huyu mtendakazi. Nimeishika mimi. Mtu akusifiwa ni mimi niliyeishika.
Ni kweli? Ni fimbo kama fimbo inabaki kuwa. Nipe fimbo yangu tena. Hii fimbo sio yangu, ni ya huyu mama amekuja nayo Mkenya. Wako watu hawaelewi. Sasa na Yesu naye amemshika Robert kama fimbo. Amen. Kwa hiyo mimi nikiomba kwa jina la Yesu ninapasua majini. Na wapasua wachawi. Wakuja ninawapasua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikiwapasua watu mkapona, msimsifu Robert. Sifuni Mungu aliyemshika Robert. Mwenye masikio mshike mkono jirani yako, muulize, have you understood? Hallelujah. Sasa mama ametoa ujumbe, tunakuja, na alikuwa anaona kwa YouTube, sasa ameniona live na watu wanapona hapa. Anapeleka salamu Kenya, anapeleka salamu duniani. Yesu anaponya. Mama, umekanyaga chumvi, tumekuuzia, umepaka mafuta.
Mara mingi nimeshaenda kwa pasta wingi huko Amerika, wananipaka mafuta, maji, chumvi, sijabadilika hata
Hujapona na maji.
sijapona. Lakini leo nimekuja hapa, hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna nini, nimepona katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna maji, hakuna chumvi, kwa jina la Mnazareti watu wanapona. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Dada, jina lako nani?
Jina naitwa Daima Siriakus, natokea Mwanza.
Kutoka wapi? Mwanza. Ulikuja hapa na tatizo gani?
Nilikuwa naumwa kifua, siwezi kubeba mtoto. Nimekuja na mama mmoja amenileta, akaniambia njoo twende kwa mchungaji Robert, ameshafika. Nimefika, yani sasa hivi najisikia vizuri. Nimetoka hapo, yani najisikia mwili wote uko vizuri.
Uko fresh. Jamani, makofi na vigelegele. Unakaa Mwanza sehemu gani?
Mkolani.
Mkorani. Tuna kanisa pale liko Kishiri. Liko kanisa Kishiri. Nafikiri watendakazi watachukua namba yako wakuunganishe na mchungaji wangu pale Kishiri ili uendelee kulisikia neno pindi utakapoamua kuondoka hapo. Ukibaki mpaka ni semina itakuwa bora zaidi, uendelee kucheki muujiza wako. Usiwe na haraka ya kuondoka. Bwana akupe uzima kabisa, uthibitishe Yesu namtumikia akuponye kabisa mama, hata ukaendelee kutoa shuhuda huko kila mahali, watu wamjue Yesu kupitia wewe. Mama, jina lako nani?
Felician.
Kutoka wapi?
Nimetoka Nyachibimbili.
Na Chibimbili. Tunakuja huko na Chibimbili. Ulikuwa na tatizo gani?
Nimekwisha ingia huko kwako.
Umekwisha ingia eh? Unasalia pale.
Nasalia pala lakini nasalia nani injini.
Unasalia?
Nilikwenda Bukoba.
No, shomera nkai.
Nishomera. Iko mtoto wangu Joyce hapa aja anaambie nani kanisa hiyo Joyce.
Joyce yuko wapi?
Iko hapo.
Aha. Joyce, kimbia kidogo mbele hapa. Umeshaingia pale, umeshajijoin na Kanani. Kanani.
Nilikwenda Bukoba.
Aha.
Kwenda Bukoba wakasema ametoka Dar es Salaam, sa amechoka. Amepata na wahudumu wengine Karagwe.
Sawa sawa.
Sasa satakuja.
Okay.
Hapo Bukoba nkaondoka.
Ukaondoka, ukaja huko.
Nkaondoka nkaenda nyumbani, ndio wakaniagia ile ya Nyachibimbili ile kanisa.
Ah, umeshafika pale. Okay, okay. Ndio. Anasalia wapi huyu Nyakibimbili pale?
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama yangu anaishi Kazinga karibu na Katoro.
Okay.
Kwa hiyo alisikia maombezi akawa ameenda Nyakibimbili kuombewa pale Kitaya mlipoweka kanisa.
Okay.
Baadaye na mjini alienda huko Jimkana akawa ameombea miguu. Lakini sasa hivi tuliposikia maombezi na mkutano tukawa tumekuja huku kuombewa tena, miguu bado inamsumbua.
Baada ya maombezi sasa mama unajisikiaje?
Maombezi ya sasa hivi.
Baada ya kushabiriwa mwa.
Ya sasa hivi.
Sasa hivi.
Oh. Sasa mimi nilikuwa sifanye hivi. Sasa nafanya.
Unafanya.
Na kanyaga.
Unakanyaga. Hebu kanyaga tuone. Kanyaga. Mimi na nyumba yangu
Nitamtumikia Bwana.
Twende.
Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Leo
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
tamtumikia Bwana.
Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Chagua leo. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda.
Nitamtumikia Bwana. Chagua leo utamtumikia nani?
Amen. Bwana akupe uzima kabisa, adui zako wawe na adui za Bwana, upone miguu, urukeruke kule Nyakibimbili katika jina la Yesu. Jina lako? Huyu ni wewe, huyu hapa.
Mimi naitwa Verediana Domsiani, nilikuja hapa kuombewa, binti yangu huyu alikuwa amepotea. Kipindi mchungaji anaenda Burundi, ndio nilikuja hapa akaniombea. Alivyoniombea kufika nyumbani wakasema kuna mtu anakutafuta, binti yako ameonekana. Nikaondoka nikaenda kwa yule baba nikamkuta, akanipa namba, nikaongea na yule baba wa kule Bariadi Nkororo, akaniambia wewe ndiye Mama Eliza? Nikamwambia ndio, mimi ndio Mama Eliza. Mtoto wako nilimwokota porini, lakini tunaye tulivyomuombea alivyopata fahamu akaniambia kwamba mama yangu yuko sehemu fulani Kibara. Kwa hiyo ndiyo maana tukakutafuta tukakupata, tulivyokupata, kwa hiyo mtoto wako tunaye hapa. Nikamwambia hivi, naomba unisaidie huyo mwanangu niongee naye. Akasema kwamba sasa hivi siko nyumbani, subiria, ila nakuomba Mama Eliza, mtoto wako huyu amemaliza mwezi tumempata. Kwa hiyo ninachokuomba mwache amalize mwezi mmoja ndio utakuja kumchukua.
Alipotea kwa muda gani kutoka kwako?
Alipotea mwezi wa kwanza, nikampata wa tisa, alikuwa anasoma darasa la 12 ya kufanya hata mtihani. Nimempata mwezi wa 9. Nilivyompata ndio nikaja naye hapa.
Okay. Jamani, makofi kwanza na vigelegele.
Basi yule baba nikamwambia kweli kama wewe ni mtumishi wa Mungu unasema kwamba Eliza ulimuokota kwa msaada wa Mungu. Kwa kweli nilitamka kwa msaada wa Mungu aliyekuonesha ukaniambia Eliza umempata. Kwa hiyo kwa mtumishi wa mchungaji Robert aliyeniombea, ninakuomba baba unioneshe mwanangu alipo, ingalau roho yangu itulie. Akasema hamna Mama Eliza, tumemuombea, subiria mwezi mmoja. Basi alivyoniambia nikatulia. Kesho yake ilikuwa Jumatano, nikaondoka. Kufika Bariadi pale nikampigia simu yule baba, akawa haonekani kabisa. Nikasema Mungu wangu. Nikaenda barabarani nikapiga magoti, nikasema mtumishi wa Mungu, mahali ulipo Marekani unaombea viziwi wa mataira, watu hawajitambui, hawana uwezo, na mimi niguse ili mwanangu nimpate Eliza. Jamani mtumishi mchungaji Robert, nimekuachia, shughulika. Mimi nimeondoka. Huyu baba nimemtafuta amenikosa. Nikarudi Alhamisi, Jumatano Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi saa 4 message ikaingia kwenye simu, sikujali, kulikuwa na salio. Nikapiga. Nilivyopiga nikapokelewa mwanamke, akaniambia wewe ndiye Mama Eliza? Nikamwambia ndio. Akasema kwamba mama, usiwe na hofu, mwanao yupo ni mzima, tunaendelea kumuombea, ila nakuomba ukae mwezi mzima ndio utakuja kumuona Eliza. Nikamwambia mama, nikasema sawa. Alikuwepo babu yangu, yuko wapi? Yuko Tarime. Huyu ananiambia yuko Bariadi Nkororo huyo baba. Baadaye namuuliza baba, naomba mwanangu yuko wapi? Ananiambia Mama Eliza, tulia, mtoto wako yupo, tunamuombea, ni mzima. Basi nikatulia. Yule mama nikaongea naye, nikamwambia mama, ninakuomba ingalau hata nisikie sauti ya mwanangu, roho yangu itulie. Akaniambia Mama Eliza, kaa utulie, mwanao ni mzima, mwacha amalize mwezi mmoja. Basi pale nikaondoka, nikaenda Tarime. Nilivyoenda Tarime nikafika. Nilivyofika Tarime, yule mama nikamkuta na duka kubwa sana. Basi akafika akanipokea, akasema wewe ndiye mama yake Eliza?
Nikamwambia ndio, mimi ndiye mama yake Eliza. Akanipokea pale, akanipa soda. Tuka jioni kwenye saa 10 hivi nilivyofika pale, akanipatia mtoto, akanipeleka nyumbani. Nikamsubiria akatoka kazini, alifika kwenye saa 3:30 akaja. Nikakuta ile mama ameandaa ile kuku, sikujua hata ile kuku alikuwa ameiandaa kwa nia gani, sijui. Yote hayo nikayakabidhi Mungu. Walivyoichinja ile kuku, yule mama ajaja. Kwa kweli nikamuita Mchungaji Robert, naomba hii kuku kama wameiandaa kunizindika mimi, naomba usimame mahali ulipo huko Marekani, unaambia watu hawajitambui. Basi yule mama alivyokuja,
Amen. Hebu malizia kwanza.
alivyokuja nikamwelezea mama, nataka kuchukua mwanangu. Yule mama akasema huyu mtoto hawezi ukamtoa hapa, haiwezekani. Nikasema jamani, kwa msaada wa Mungu nimekuja kuokoa mwanangu. Lakini nilivyofika pale nikamshirikisha mtumishi mmoja Ainet Patrick, nikamwambia naomba uniombee mwanangu, naomba ajitambui. Kuna mwalimu anayetufundisha darasa, akamuombea. Alivyomuombea baadaye yule mtoto ndiye akapata fahamu. Alivyopata fahamu
Aliyekuombea nani? Anaitwa nani? Sainet.
Sainet Patrick, mtendakazi, akamuombea.
Huyu mtendakazi hapa anayefundisha.
Alikuwa hana fahamu yoyote, ajitambui. Alivyomuombea akaniangalia, akalia. Alivyolia akaniambia, mama, hivi kwa nini sisi tunasumbuliwa na roho za binadamu? Nikamwambia mwanangu, nimekuja kukuokoa, mimi ndiyo mama yako. Hayo yote tuyaachie Mungu, ndiye atakaye tujibu, sisi mwanadamu hatujibu. Basi ndio nikakaa pale, yule mama alivyokuja nikamuelezea, yule mama akamkatalia mtoto. Basi baadaye yule baba wa kule Bariadi Nkororo akapiga simu akaniambia hivi, mama Eliza, ningelijua nisingekuambia Eliza alipo. Nikamwambia kwa kuwa wewe sio mtumishi wa Mungu ulivyodai kwamba we ni mchungaji ulimuokota, kwa msaada wa Mungu Eliza nitamchukua. Alafu Eliza bado ni mwanafunzi anasoma, angemaliza shule yake mwezi huu. Kwa hiyo ukimkatalia, nina sheria na barua ya shuleni, nina barua ya polisi. Kwa hiyo ukimkatalia Eliza, ninachukua maamuzi yoyote. Ndiyo baadaye yule baba akakata simu. Pale nilipomkuta Eliza, napo wakang'ang'ana wakakataa. Nikamshirikisha huyo dada, huyo mwalimu wa darasa, nikamwambia naomba unisaidie, wanataka kumkatalia.
Ulikuwa unampigia simu.
Nilikuwa nampigia simu, naomba unisaidie kwa maombi, nifanyeje? Akaniombea pale usiku, ilikuwa ni usiku saa 7 za usiku. Alivyoniombea basi asubuhi yule mama akakubali, akasema haya muondoke. Ndio tukaondoka na Eliza. Lakini ukimwangalia nywele zake kichwani zinanyolewa, zimekuja kuotea hapa. Nilivyofika hapa nywele hatujui zinaenda wapi, zinanyolewa. Alikuja kama nyoka ambaye haina nywele, lakini nywele zake zimeotea hapa, ndipo zimeotea hapa. Kwa kweli, kwa msaada wa Mungu ninashukuru yoyote yule aliyenifanyia haya kuhusu watoto wangu. Nilivyotoka hapa kufika nyumbani na mtu akaja, mchungaji alivyoenda Burundi na mimi nikaja hapa, mtu asubuhi akaniamkia asubuhi, odi, nikamwambia karibu. Akaniambia hivi, binti Domsiani, ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kwa Yesu. Akasema Yesu huyu kweli umeshamtafuta, ninakuona. Akaniambia kwamba lakini mimi nimeleta habari njema. Nikamwambia sawa, asubuhi ya leo kweli ni mibaraka, nimekuja hapa kukuambia hivi, binti yako ameenda wapi? Nikamwambia binti yangu yuko kwa baba. Akasema uongo wako, binti yako hayupo. Sasa ngoja nikuambie, binti yako si mimi sina kosa lolote, lakini kuna ndugu yako alikuleta kwenye kikao Alivyokuleta kwenye kikao akasema, jamani, mnisaidie huyu kumuua. Nimetumia kila mbinu zimeshindikana. Nimetumia kila mbinu imeshindikana. Kwa hiyo ninachoomba mnisaidie, imeshindikana. Tuguse watoto wake ili tumuumize roho. Yaani tuguse watoto wake tumuumize roho. Ngoja sasa nikwambie vizuri. Mtoto wako wa kwanza wa kiume hana nguvu za kiume. Mtoto wako wa pili Haidani nilimleta hapa ukamuombea akaona jicho moja. Mtoto wako tulimchoma hayo macho, tukamchoma hayo macho. Mtoto wako wa pili wa tatu tukamfanya awe na vidonda sehemu za asili, ionekane kwamba ulimzaa ana ukimwi. Mtoto wako huyu wa nne Eliza tukampeperusha, tukampoteza. Tulivyompoteza akaondoka. Kwa kweli tumeshindwa watoto wako kuwafanya mataira. Tulikuwa tumetumwa.
Hallelujah.
Tulikuwa tumetumwa na mganga. Akalia yule baba. Nilikuwa nimetumwa na mganga kwamba nenda ukamate nyoka uilete ni nzima. Kwa kweli nimeshindwa kuipeleka nyoka. Nikamuuliza, hiyo nyoka ungeipeleka wapi? Ni nyoka gani? Yaani nimeshindwa kubeba watoto wako wakiwa wazima nikawapeleka. Hiyo nyoka imenishinda kuipeleka. Kwa hiyo ngoja nirudi nirudishe jibu kwa mganga kwamba nimeshindwa kile ulichonituma.
Hallelujah.
Watoto wako tuliwaharibu wote kupitia mzimu wa babu yako. Kipindi wewe unaumwa ulikuwa sio wewe unayeumwa. Kwa hiyo tulitumia mzimu wa babu yako kukuharibu ili tupate mafanikio. Lakini bado tunakutafuta. Tunataka tutafute huyo anayekupa kiburi ni nani?
Ni Yesu.
Nikamwambia hivi,
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
mtazunguka Tanzania nzima hamtampata yule anayenipa kiburi. Hamtampata. Na kweli mwanamke wewe unakuwa mjasiri. Tumekutega magonjwa ya kila aina, tumetengeneza watoto wako. Hamna, watoto wako wametushinda kuwafanya mazezeta. Kwa hiyo ndicho nasema, yoyote kama ni ndugu yangu aliyegusa watoto wangu kupitia mzimu wa babu yangu kuniharibu, ninaomba magonjwa yake yote aliyonitupia, watoto wangu wote kuwaharibu, mzigo wake mchungaji au umrudie.
Yamrudie. Amen.
Akili ya watoto wangu wote. Ninaomba ufahamu wa watoto wangu, yoyote aliyepata gari, aliyepata nyumba, aliyepata duka kupitia kwangu, ninaomba leo ni zamu yangu ya kuvuna cha kwangu kile kilichochukuliwa.
Amen.
Leo ni zamu yangu ya kuvuna vya kwangu. Leo Mungu hoja yangu leo Mungu ameisikia, kurudisha mali zangu, kurudisha watoto wangu niliopokonyolewa. Watoto walinikataa, nikabaki peke yangu. Ndugu walinitenga, nikabaki peke yangu. Lakini kwa msaada wa Karagwe nilifanya vibarua kwenye mahoteli ili nipate hela kumleta huyu mtoto ili wamuombee. Nimefika hapa kwa msaada wa Mungu. Kwa kweli nawashukuru watu wa Karagwe. Kila ambapo nilikuwa naenda kuomba kazi, mtu anajitolea ananipa ndizi kubwa. Kwa kweli nawashukuru watu wa Karagwe, wamenitunza, sikuja na chochote. Nimekuja mikono mitupu tu na gharama ili niokoe maisha ya huyu mtoto ingalau hata aende shuleni. Kwa kweli nashukuru, kila nilipokuwa natembea kuomba kibarua, Wananipa ndizi. Mama, umetokea wapi? Nimetokea Bunda, Musoma. Ni wewe ndio unaumwa? Nikamwambia nina binti yangu ndiye anaumwa, sina chochote. Mtu anakata ndizi ananipa, ninakuja nakula na mtoto wangu. Kwa kweli nashukuru. Leo nimekuja kuvuna mali yangu iliyopokonyolewa, watoto wangu, nyota yangu, nataka vyote virudi kwangu. Mungu
Amen. Merudishiwa uhai.
ndio msaada kwangu, kwa Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu, amenitendea maajabu, amenitendea miujiza. Yaani amenitendea makuu. Mwanangu nimempata, watoto wangu wote wamefanya vilema. Mwingine nilimleta hapa mlimuona, alikuwa kipofu. Mwingine hana nguvu za kiume, mwingine ndio huyu.
Amen. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen. Jamani, sikiliza maneno haya. Waganga wanakaa vikao. Kuna vikao. Nyinyi hamwezi kuzuia vikao vya kanisa, wao wana vikao vya kichawi. Wanapeleka mashtaka kwamba tunataka huyu mama augue. Ukiona leo unatembea, wanao wanasoma wako vizuri, kuna mtu anakuwinda uwe na ulie, uwe na shida. Ndio maana wakati wa amani usiache kumtafuta Yesu. Wakati una mafanikio endelea kuomba ili yale mabaya ambayo shetani amekusudia yasikufikirie kamwe. Bahati mbaya sisi tukiwa na afya hatusikii chochote. Tukiwa na nguvu hatuelewi, tunaanza kutukana, tunadharau habari ya ibada, tunangoja mpaka tupigwe. Tujifunze kutoka kwa wanawake kama hawa. Ameugua, amelia. Na leo ninaomba nauli ya kurudi Musoma hawa asihangaike, mtafutie nyinyi.
Amen.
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 Asihangaike nauli na ya kula njiani itafutwe hapa, arudi kiwa salama. Akiamua kuondoka vizuri baada ya kongamano, mama semina, nauli usihangaike nayo. Unasubiri semina. Baada ya semina na kukabidhi kwa assignment. Hakikisha huyu mama yule ndio atafuta nauli yako yote ya kuondoka wewe na mwanao na ya kula njiani. Hela yote ukipata itakuwa ni ya kwako. Makofi na vigelegele. Wewe nayo unanitazama kwa YouTube, saidieni wanawake wa Mungu kama hawa. Ndio mtapata thawabu, badala ya kusaidia kule barabarani watu wanao vilema barabarani. Wapeni watu wa Mungu na mtafuta Mungu kama hawa. Mtakuwa mmemsaidia Yesu. Siku ya mwisho atawaambia nalikuwa na njaa mkanilisha. Amen.
Amen.
Hawa ndio watu wa kuwasaidia. Wana uhai. Amen.
Amen.
Lakini mwisho, mama, ninaona unalia, usihangaike, Mungu atakupigania. Nitaomba sasa hivi. Sikiliza. Jambo moja, mimi sio Mungu Zumaridi. Amen. Kwamba Zumaridi anawatuma watu waombe kwa jina lake, kwamba ukitaja jina langu mimi nitatokea hapo. Hapana, hapana. Hivyo ni viwango vya juu vya kufuru. Kumbuka Yesu ndio anafanya kazi.
Amen.
Kwa hiyo unapoomba, omba kwa jina la sio la Robert.
La Yesu.
Robert ni mwanadamu tu, tena mwanadamu dhaifu. Omba kwa jina la, ukipiga magoti barabarani sema Mungu wa Robert, Yesu wa Robert, hiyo inakubalika.
La Yesu.
Lakini usiseme Robert nisaidie, mimi sina uwezo wa kusaidia. Yanakuelewa haya?
Amen.
Sema Mungu wa Robert, Yesu wa Robert, hiyo iko applicable, inakubalika. Lakini sio Robert nisaidie, utakuwa umekwenda kinyume na maneno ya Bwana. Mwenye masikio na asikie. Mungu leo atakurudishia yale yaliyoliwa na balale na dumandu, Mungu anakurudishia.
Amen.
Pigeni magoti. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Amen. Baba, asante kwa mtoto huyu, nywele zake zote, arudi shuleni. Na wale wanaomtafuta kiuchawi watakaojaribu tena baada ya leo, Bwana laana iwarudie. Yale walioyateka kwa mtoto huyu, Mungu apigwe, wasambaratishwe kwenye vikao, wachomwe moto wa Yesu. Hata Bwana yale wakijaribu kumgusa waungue wao, mabaya yawarudie kwa jina la Yesu, na yasukuma mabaya yawarudie kwenu katika jina la Yesu. Mtoto yawe mzima, asome, ashike namba, hata awe msaada na ukombozi wa familia yake kiuchumi, kifedha, katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa Yesu Akubariki. Yale ulionyang'anywa, nyota yako iliyochukuliwa na wachawi wanataka kufanyia biashara, Bwana nakusihi nyota mama ing'ae. I-activate Bwana, ing'ae, iwake, akafanikiwe na watoto wake. Watoto walio vipofu, vilema, ana nguvu za kiume, sasa hivi nguvu za kiume zipenye kwake kama mshale. Apokee uzima yeye na watoto wake, wawe huru. Wale walio walani walaniwe. Wale ambao wamewaletea mabaya yawapate wao. Anayekulani mama
Alaniwe.
alaniwe. Yote ambao wamepata utajiri kwa kutumia damu za watu, na yafunga mafanikio hayo na yapeperusha, yapotee kabisa kwa jina la Yesu.
Me.
Umaskini uwapate, hali mbaya iwapate, lakini kwenu kuwe na mafanikio na uzima. Yoyote anayejaribu tena baada ya leo, Bwana anyeshewe mvua ya mikosi na balaa na matatizo, hata yeye haje kuombewa hapa katika jina la Yesu. Simama tayari. Nafikiri kanisa la Kanaani inabidi lije Musoma.
Na kweli nina kidogo, lakini mwanzo ni mgumu.
Huko Musoma sehemu gani?
Bunda Kibara.
Bunda Kibara.
Nina sehemu ya kutoa kujenga kanisa
Nafikiri tutafika Bunda. Ni Bunda huko mjini, huko vijijini?
vijijini.
Vijijini. Bwana atasaidia, tutakuja Musoma, tutakuja Bunda. Bwana awatangulie. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa tuketi, tutashuhudia siku nyingine. Tuketi. Tuketi, tutashuhudia siku nyingine.